Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndio gazeti naanza kulishika mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia hamasa kasoro uandikishaji daftari la wakazi, habari kwa ukurasa wa 3. Daktari Philip Mpango alia na maadili vijana kupenda mashangazi. Ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango atoa neno vijana kupenda mashangazi ni upungufu wa maadili, habari yake kwa ukurasa wa 3. Na taarifa kutoka huko nchini Kenya, gazeti la Mwananchi linatuambia Gachagua apitishwa njia ngumu. Ni makamu wa rais wa huko Kenya Rigathi Gachagua apitishwa njia ngumu. Hivi ndivyo Watanzania wanavyotumia mkopo, habari yake huko ukurasa wa 2. Na achana na gazeti la Mwananchi na kwenda kulikamata Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, wenye kurasa za mbele wanatuambia Pep Guardiola afukuzia ubabe wa Wenger, habari iko ukurasa wa 4. Gamondi Mafia Master wafichua uamuzi mgumu wa kikao, habari yake iko ukurasa ni watatu. Ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Yanga Afrika Miguel Gamondi. Nini kilichomkuta Kamala Shabalala atoa mikakati mipya Manula mtegoni, habari yake iko ukurasa ni wa 4. Boss Manchester United yajitafutia matatizo, habari iko ukurasa wa 16. Kumbe kocha Tabora alikuwa deiwaka, habari yake iko ukurasa wa 8. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Citizen wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Tanzania respond to claim to blocking Rwandan milk. The news is on page 4. Where the cash goes as a personal loan dominates, the news is on page 2. Why East Africa countries need agricultural labor, accurate migration data. The news is on page 3. Focus on these areas, VP tells legislature. The news is on page 2. Sauti ya Mara ndo gazeti na kwenda kulimata tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2024. Sauti ya Mara kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Daktari Doto Biteko ashiriki mjadala wa kimataifa Singapore, akaribisha wawekezaji, habari yake iko kurasa wa 2. Korea Kusini kumweka kitimoto balozi wa Urusi, habari iko kurasa wa 4. Wadau washauri mabilioni ya CSR yatekeze miradi ya kimkakati Tarime vijijini, habari iko ukurasa wa 7. Waziri akabidhi magari 25 kwa maafisa madini, habari kwa ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Tanzania Yetu yenyewe kurasa za mbele wanatuambia Kassim Majaliwa mkandarasi aanze kazi ifikapo Oktoba 24, asisitiza, habari kwa ukurasa wa 2. Watanzania milioni 31.2 wajiandikisha uchaguzi serikali za mitaa, habari yake iko ukurasa wa 4. Daktari Doto Biteko akaribisha wawekezaji sekta ya nishati, habari iko ukurasa wa 3. Agizo la Rais Samia Suluhu Hassan la wafanyiwa kazi mfumo wa kusomea na habari iko ukurasa wa 4. Arusha wapokea kwa kishindo madaktari bingwa 49 wa Rais Samia Suluhu Hassan, habari iko ukurasa wa 2. Zanzibar Leo kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Daktari Mwinyi tangazeni fursa za kiuchumi na utalii, habari yake iko ukurasa ni wa 4. Mkeo wa Navi aonyesha nia ya kuwania urais Urusi, habari iko ukurasa wa 3. Wawili watu wa milioni 31 hujiandikisha uchaguzi serikali za mitaa, habari yake iko ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani Zanzibar Leo wanatuambia Miguel Gamondi aihofia JKT Tanzania, habari iko ukurasa wa 22. Kocha Azam FC aomba muda kusuka timu, habari iko ukurasa wa 21. Ligi kuu ya Mkuna Agrey Morris, habari iko ukurasa wa 21. Uhamiaji aifundisha soka zimamoto, habari iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Jamvi la Habari Tanzania kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Daktari Doto Biteko akaribisha wawekezaji sekta ya nishati, habari iko ukurasa wa 4. Watanzania milioni 31.2 wajiandikisha kupiga kura serikali za mitaa, habari iko ukurasa wa 3.
Na achana gazeti hilo na kwenda kulikamata Majira wenyewe kurasa za mbili wanatuambia tani 28,000 za korosho kuuzwa 2024 2025. TIC TRA za jizatiti kukata kiu cha Samia, habari kwa ukurasa wa 4. Uandikishaji wapiga kura uchaguzi mitaa 2024 wavunja rekodi ya 2019, habari kwa ukurasa wa 3. Madaktari bingwa 77 wa Rais Samia Suluhu Hassan watua Tanga kwa kazi, habari kwa ukurasa wa 4. Waziri Profesa Kitila aipongeza TPA kwa kuongeza ufanisi zaidi, habari yake kwa ukurasa wa 4. Gazeti hilo la Majira katika michezo na burudani wanatuambia Simba Sports Club kumaliza hasira kwa Prison leo Sokoine huko Mbeya. Yanga Sports Club kuvana na JKT Tanzania Azam Complex Chamazi, habari yao iko ukurasa wa 21. Tanzania Leo wenye kurasa za mbele wanatuambia Samia ang'ala sekta ya utalii, Royal Tour yaipa heshima Tanzania, wawekezaji waliofanya walete neema, habari yake iko ukurasa wa 3. Wapiga kura milioni 31.82 waandikishwa, habari iko ukurasa wa 6. Daktari Doto Biteko aeleza mafanikio sekta ya nishati Tanzania, habari iko ukurasa wa 4. Mbunge Gambo awapa moto Kinalema. Ni mbunge wa Arusha mjini Gambo awapa moto Kinalema wanachama wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema. Tanzania Leo katika michezo na burudani yenyewe wanatuambia serikali kuitunza Ngorongoro Heroes, habari kwa ukurasa wa 21. Kocha Azam FC aomba muda kuijenga, habari kwa ukurasa wa 22. Show kubwa Miguel Gamondi aahidi kuivaa JKT Tanzania, na habari picha ikituonyesha golikipa namba 1 wa Dar es Salaam Yanga Afrika huyo Djigui Diarra. Kazi iendelee wa machinga ndo gazeti nalikamata hapa, milioni 31.2 wajiandikisha serikali za mitaa, habari yake iko ukurasa 22. Serikali kusomesha madaktari bingwa wabobevu 300, habari iko ukurasa wa 4. Mbaloni kwa kukutwa na bunduki maganda ya shotgun, habari iko ukurasa wa 4. TIC yajenga kituo cha mfumo ya kielektroniki, habari yake iko ukurasa wa 3. Tanzania kutanisha wataalamu wa nishati, habari iko ukurasa wa 4. Wamachinga katika michezo na burudani wanatuambia Miguel Gamondi muhimu ni kuifunga JKT, habari iko ukurasa wa 4. Simba Sports Club mechi ya kisasi leo. Ni timu ya Simba Sports Club baada ya kutandikwa na Dar es Salaam Yanga Afrika goli 1-0. Leo wanashuka huko Mbeya kuvana na Prison. Uchebe ashika hatima ya Adebayo, habari kwa ukurasa wa 21. Katwila ataka usajili wa maana dirisha dogo. Ni Zuberi Katwila huyo ametaka usajili wa maana dirisha dogo, habari yake kwa ukurasa wa 21. Fountain Gate yaifundisha soka KMC, habari yake iko ukurasa wa 22. Mwanahabari ndo gazeti naenda kulikamata saizi, unaambia uelekeo mzuri uchaguzi serikali za mitaa, habari yake iko ukurasa wa 4. Kongamano la kimataifa la joto ardhi laanza kwa mafanikio Dar es Salaam, habari iko ukurasa wa 3. Profesa Mkumbo aipongeza TPA kwa kuendelea kuongeza ufanisi, habari iko ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani mwana lenye linatuambia Dalon ashangaza watu kufuta tatu ya Nandy, habari iko ukurasa wa 21. Simba Sports Club kituo kinachofuata ni Sokoine Stadium huko Mbeya, habari yake iko ukurasa wa 22. Na Manchester United yamnyatia Davis, habari iko ukurasa wa 22. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2024, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Na unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.